Ni siku 4 tu tangu kuanza kwa mwaka mpya wa 2016. Wengi wanafanya mipango ya malengo yao ya mwaka huu. Lakini kwa msichana huyu mwenye umri wa miaka 12, mwaka huu haujaanza kwa furaha kutokana na masaibu yaliyomkumba. Mwanafunzi huyu wa darasa la 5 ambaye ni mkazi wa Kimiriri, eneo la Muragwa, kaunti ya Murang'a, anadai kubakwa na babake mwenye umri wa miaka 42.
Kulikuwa sikukuu, mama alienda Keno kwa shosho kutembea. Mimi nikaachwa na baba yangu na watoto. Baba akaambia watoto waende, wakaenda kuoga na wakifua nguo. Baba akaniita kwa nyumba. Akiniita alinichukua akaniweka kwa kitanda, alafu akanitoa nguo, akanifanya tabia mbaya. Kilia akaniambia mtu hutakaga kuvunjwa mapema.
Sasa mimi nilikuwa Keno, sasa huyu mtoto akaenda Mithini, akatumwa Makuyu, wakanipigia simu nikaenda. Sasa akaniambia ile mambo alifanyiwa, akasema tumeambiwa tuende Thika akapimiwe.
Mwathiriwa anasema kuwa babake alimwomba msamaha kwa alichomtendea, ila akamweleza kuwa alihitaji kufunzwa mambo ya ngono mapema, kisha akamuonya kutomwarifu yeyote kuhusu kitendo alichomfanyia akiwemo mamake.
Nikaenda kwa mama yangu mdogo nikamwambia nipeleke polisi Kirimiri. Akasema hawezi, ako na wageni. Mimi nikaenda Mithini. Nikienda Mithini, polisi wa Mithini wakachukua hatua wakanisaidia. Wakaambia bibi mmoja anipeleke hospitali.
Sasa wanataka mshukiwa ambaye amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Makuyu kuchukuliwa hatua kali kisheria, kwani wanahofia kuwa huenda akawahangaisha pindi tu atakapoachiliwa. Diana Kendi, QTV.